Haleluya, super. Kwa majina anajulikana kama Maasai Lenana Lokoboko, na unajua hii Christmas kuna watu ambao kwa kweli hawachakuwa kwa nafasi ya labda kuweza kusherekea ama labda kuungana na jamii na familia, unaona. Unajua sisi wakati Mungu ametubariki kidogo, angalau tunaweza tukakunywa chai ya maziwa kidogo. Kuna mtu mahali, kusema tu ukweli, kuna mtu mahali amekaa kutoka asubuhi hajakula kitu, saa 7 hajakula kitu, na nikasema kwamba ile kudogo naweza barikiwa na Mungu. Amesema ya kwamba Mungu amenipatia kitu kidogo, naweza nikashare na mtu mmoja mwenye kweli anastahili kupewa. Unaona, ule mwenyewe ukiangalia hivi unajua huyu kweli ana deserve. Unajua kuna ile watu wanakuanga pretender, lakini mi nimetembea hii mitaa, lakini nimeona mama mmoja mahali na nikasema hapana. Kweli mimi na Maasai na sisi tumelelewa kwa jamii ambayo kwa kweli tuko na utu sana, na hata mkiangalia vizuri kuna hii kijana anaitwa Roba yenye ambayo tunajaribu kumsaidia hapa na pale, na hivi karibuni mtajua kwamba Roba amesaidika, na tutahakikisha kwamba kila Roba amesaidika kwa kila jambo, na sitaki kuenda mambo mengi. Kweli kuna mama mmoja niliona mahali na nikasema hapana, hata kama nitamnunulia switi ya shilingi 5, na ni mama na kuna mtoto, unaona, ni mama na kuna mtoto. Sasa nikasema hapana, ile Mungu amenibariki nayo, wacha nienda na akilisi ni surprise, nisema mama, naomba hii hata mtoto angalau akunywe maji kidogo, afanye nini, ndio ukifika nyumbani mtoto asikuwa analialia saa yote, oh, mama sijakula. Na wacha niwaonyeshe kitu kidogo ambayo nimeamua kumtafutia maziwa kidogo, at least nipelekee mtoto afanye nini, at least cameraman kuja naonyeshe ile vitu ambayo nimefanya nini. Si hata ni vitu mingi, ndio nimesema ya kwamba ile kudogo Mungu amekubariki nayo, at least bariki mtu na pia utabarikiwa. Nimemnunulia biscuit kidogo, nimemnunulia sabuni angalau hata enda afue nguo kidogo, nimemnunulia mtoto maziwa kidogo, si hata ni vitu mingi. Sasa nataka niende mpaka pale. Hii ni sabuni, hii ni maziwa, hii ni biscuit, hii najua ni ya mtoto, lakini pia mama anaweza kula. Nasema yani pale Mungu amesema ya kwamba bariki mtu na kitu ile unaweza. Unajua usiseme kwamba usilienge kila siku, oh, mimi sinanga. Ile kidogo Mungu amekubariki nayo, tafadhali saidia ule ambaye hajiwezi. Sasa hii ni maziwa bado. Nataka tuende mpaka pale at least nimsurprise kidogo, at least pia afili kwamba kuna mtu anamjali. Cameraman, naomba ukamate kipunguo kidogo. Sasa cameraman utakuja tuende mpaka pale at least huyu mama pia ajisikie kwamba ako nyumbani, unaona, ajisikie kwamba kuna mtu mahali anamjali na kila kitu inawezekana. Jua kila kitu inawezekana. Cameraman, kuja polepole, usitwangwe na kipikipi. Sasa my friends, jamani, wakati uko na kitu ambapo unaweza ukasaidia mtu, usikuwe mtu ambaye kwa kweli unajifinya sana. Usikuwe ni mtu ambaye unajifinya sana. Kuwa na mtu ambaye unaweza ukashare kitu na mtu. Kuwa na mtu ambaye unaweza share kitu na mtu, ile kidogo Mungu amekupa. Ndio kesho Mungu atasema kwa kweli mkono itoayo ndio barikiwayo, ama namna gani? Yeah. Habari yako mama? Unaendeleaje? Mi napita naona Cameraman, kuja kuja tusalimie mama kidogo. Mimi naitwa Maasai. Mimi naitwa Maasai Lenana. Natoka upande wa Kajiado. Na nimepita hapa asubuhi. Pita hapa asubuhi nikakuona, nikaona kwa hali ambayo upo, nikasema wacha nikutafutie sabuni kidogo. At least ukifika nyumbani hata mtoto aweze kuoga ama namna gani. Hata uoshe nguo kidogo. Naona mtoto analala.
Eh, amelala.
Oh, amenyonya mpaka akalala.
Eh.
Haina shida. So mama, wewe unaishi upande gani?
Mm. Namna.
Raunda hii ya Kariobangi.
Eh.
Oh.
Mm.
Mi naishi tu maeneo ya huku ndani ndani.
Eh.
Na nimesema unajua hata kwa Bible wanasema ni mzuri mtu kushare.
Eh.
Ni mzuri mtu kushare, na nikasema kwamba hakuna matatizo ambayo yananga mwisho.
Eh.
Unajua unaweza kaa hivi siku moja useme, oh, nilikuanga nakaa namna hii. Juu hata mimi nikikupatia historia yangu unaweza ukashtuka sana.
Eh.
Mimi ile kidogo Mungu amenibariki na shukuru.
Mm. Eh.
Ile kidogo Mungu amenipatia na shukuru sana, na naamini kwamba kitu ya maana ni kuamini. Unataka kanisa?
Kanisa. Eh.
Unafaa anza kwenda church. Najua kulingana venye umejibu wandangi kanisa. Unajua ni vizuri kujua Mwenyezi Mungu, sababu unajua Mwenyezi Mungu ndiye anapeana.
Eh.
Mwenyezi Mungu anapeana na kila jambo, hakuna jambo linakuanga permanent. Kila kitu inakuanga na mwisho na mwanzo. Cameraman, kuja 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 kuja, salimia mama. Kuja hivi kidogo, at least mama aonekane kwa kamera. Unaona? Huyu ni cameraman yangu na nimekuleta maziwa hapa kidogo.
Sawa.
Kuleta maziwa hiyo. Kuna ingine hapa pia ukifika nyumbani unaweza kapika naye chai.
Eh. Eh.
Alafu kuna ingine bado hapa.
Eh.
Cameraman hapo unaona ni kidogo, lakini Mungu anabariki kazi ya mkono.
Eh.
Na hii pia najua mtoto kufika nyumbani atakula.
Eh.
Na pia nimesema acha pia nikuletea sabuni.
Sawa, asante sana.
Kuna sabuni hapa kidogo.
Eh.
Na kitu ambayo nitakuhimiza sana, hakikisha kwamba unakumbuka Mwenyezi Mungu.
Sawa. Mm.
Hakikisha kwamba unakumbuka Mwenyezi Mungu na unatenga siku moja unasema hii leo ni siku ya kwenda. Huwezi jua labda Mungu amepanga namna gani. Mambo najua mambo yanakuja kwa njia tofauti.
Mm.
Siku nyingine naweza pita mahali, najua labda nikienda hivi nirudi, labda utajua kama ni mimi, sababu kuna wakati mwingine sivaangi hizi nguo za Maasai. Watu wananiambianga, oh, Maasai toa hizo manguo namna gani, lakini najua hii ni nguo ya kijamii. Hii ni nguo ya kijamii.
Eh. Eh.
Na pia niko na pesa kidogo.
Mm.
Cameraman, si nimesema sina pesa mingi. Niko tu na 200 na nimesema acha pia nibariki mama, at least hata akifika nyumbani unaweza pita kwa kibanda utafuta hata mboga.
Eh. Eh. Sawa.
Utafuta hata mboga. At least ukifika kwa nyumba uko na kitu yenye najua huu si mtoto wako wa kwanza, si najua uko na mtoto wengine.
Eh. Eh.
Sasa at least ukifika kwa nyumba unapita hapa kule kwa duka unachukua unga kidogo.
Mm.
Unaenda unapelekea jamii kidogo.
Eh. Sawa, asante.
Alafu Mungu anakubariki sana.
Sawa.
Mimi sasa sina mambo mingi.
Sawa.
Mimi naomba ubaki salama, lakini nikipata muda bado nitakuja nikutembelee, nikusalimie na kila kitu itakuwa sawa.
Eh. Eh. Sawa. Sawa.
Sawa, wewe baki salama.
Mm.
Huyu mtoto nataka siku moja akuwe star. Huyu nataka kuja kuwe star wa kesho. Toto, salimia Maasai. Unajua Maasai akikusalimia unabarikiwa.
Mm.
Maasai akibeba mtoto anabarikiwa ama namna gani? Umebeba, sema umebeba na Maasai. Sema umebeba na Maasai. Eh? Sema umebeba na Maasai. Na sasa wewe baki na mama. Mimi nakimbia mahali kidogo, alafu siku nyingine nikipita hapa nitakuja nikusalimia, sawa? Sawa toto? Na Mungu anakupenda sana.
Amen.
Na abarikiwe. Sawa? Aenda kwa mama.
Asante.
Sawa mama.
Eh.
Wewe baki salama. Na siku nyingine nikipita nikuone mahali nitakujua.
Eh. Sawa.
Na ubarikiwe sana. Watu wangu, vile mmeona kwamba nimesema kwamba ile kidogo uko nayo, Ile kidogo uko nayo, unabariki mtu, alafu Mungu anafungua mlango zaidi. Sasa mi naomba tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Hii Christmas unajua niliwaambia kwamba hii Christmas kuna watu kweli hawakuweza kupata chochote. Lakini wewe ambapo Mungu amesema at least umepata nafasi ya kukula kitu mahali, kumbuka mtu hata mmoja. Muendelee kubarikiwa sana. Na muendelee kusubscribe kwa channel yangu. Hata nifikisha hata kama ni 200,000 jamani, subscribe. Tutakuwa tumesaidiana sana. Endelea kutune on na kila kitu nataka kuanza kuleta kitu mpya mpya kila siku. Na kumbuka mimi naendelea kuambia kila siku, bariki mtu hata Mungu akubariki. Sawa sawa. Amen. Mam, we baki salama.
Sawa.
Tutaonana siku ingine.
Sawa sawa.
Karibu.